Asema Bwana.
Sana mwenyekiti. Basi karibu mheshimiwa, uzungumze na vijana wako. Amen. Karibu sana mheshimiwa. Anapokuja mheshimiwa tupigie makofi mengi mengi mengi. Asante sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimuni nyote katika jina la Yesu.
Heri ya Krismasi. Mchungaji wetu na mwandalizi wa tamasha hili, mwenyekiti wa kanisa, wachungaji waliopo, viongozi mbalimbali, wenye viti wa kwaya na kwaya zao, na waalikwa wote, nirudie tena kusema Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, la kwanza nimefurahishwa sana na tamasha hili. Lakini la pili niwapongeze sana nyote mliohudhuria kwenye tamasha hili. Lakini kipekee niwapongeze sana kanisa la Yerusalemu Mpya kwa maandalizi mazuri ya tamasha hili. Nami nitakuwa tasema maneno machache sana na nitaenda kukaa ili angalau tusikilize, tumsifu Mungu wote, maana yeye ni Mungu wa sifa. Mchungaji alipaswa awepo mama yetu Mheshimiwa Halima Dendego ya tamasha hili. Bahati nzuri mwenyekiti amesema udhuru wake na akaniagiza niwepo hapa angalau tushirikiane katika jambo hili jema la kumtukuza na kumsifu Bwana Mungu wetu. Kwa mpokee udhuru wa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego, lakini amewasalimu sana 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 ninyi nyote. Pokeeni pia salamu za Mheshimiwa Godwin Gondwe, mtumishi wa Mungu, naye amewasalimu. Alitamani awapo hapa, lakini na yeye kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake hakuweza kufika. Lakini jisikieni amani kana kwamba wapo. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, majina yangu naitwa Geoffrey Mdama, Mstahiki Meya wa Manispaa ya Singida. Karibuni sana wote, kwaya za kutoka ndani ya mkoa wetu na manispaa yetu, kwaya za kutoka nje ya mkoa wetu kama Uvuke na wengineo. Kwa niaba ya serikali, karibuni sana sana sana. Mjomba, karibu. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Meya, karibu sana. Serikali ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan inawapenda sana, na katiba ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipengele kizuri sana. Serikali yake haina dini, lakini watu wake wana dini zao, na ndio maana ikatoa uhuru wa kuabudu. Kwa tunapomwabudu Mungu, tunapomsifu Mungu, tunapoimba na kusifu, jua kwamba serikali yetu ilitoa ridhaa hii, kwa sababu serikali inatambua uwepo wa Mungu. Kwa hiyo niwakaribisheni sana kwenye manispaa yetu, niwakaribisheni sana kwenye mkoa wetu wa Singida. Wagogo, karibuni. Na mimi Mheshimiwa Mchungaji, kama ni Singida anayependa kusifu, watu wanayependa kuimba, mmekaribishwa, lakini na mimi niwakaribishe sana kwa niaba ya serikali. Singida ni kwenu. Singida na Dodoma ni kitu kimoja. Sisi ni mapacha wanaofanana. Ukiona Dodoma amekubana bana, njoo Singida. Nauli ni kidogo tu. Njoo ule kuku wazuri, najua nyinyi mmeshachanganya na mabroiler kule. Njoo ule kuku wazuri wa kienyeji. Njoo relax, utoe stress zako. Njoo upate kitunguu kizuri cha Singida. Njoo upate mafuta mazuri ya Bwana. Wakaribisheni sana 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 katika mkoa wetu na katika manispaa yetu ya Singida. Ndugu zangu, tamasha letu ni la uimbaji na tumehudhuria katika wingi wetu hapa.
Je, kama singekuwa amani tulionayo tungeweza kukusanyika hapa? Tuilinde sana amani yetu. Je, kama sio amani iliyopo katika nchi yetu tungeweza kuabudu katika mkusanyiko huu? Hapana. Tuilinde amani yetu. Kubwa sana. Tufanye maombi usiku na mchana kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani. Kwa mikoa mingine mliona, lakini sisi Singida tuliheshimu sana neno amani. Wachungaji wetu walitushirikisha vizuri. Wachungaji wetu walitukusanya wakatuambia Singida, wakaitika. Nitoe rai hii kwa mikoa yote, nitoe rai hii kwa wananchi wote, tuilinde amani yetu. Tushirikiane sote kuilinda amani yetu. Atakapojitokeza mtu kufanya chokochoko itakayoashiria kuvunja amani yetu, mkatae. Tena mkemee, tena ikiwezekana muonye, na kama ni mtu wa Mungu mpeleke kwa mchungaji wake, mwambie huyu naona kaingiwa na pepo, huyu mwenzetu amekuwa si wetu, huyu anataka kuharibu amani yetu, mkatae na kwa jina la Yesu. Amani ni kitu kikubwa sana. Kwa mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine kama Mbeya waliona lockdown ya siku moja mbili tatu tu walikiona cha moto. Na mnajua uchumi wetu. Unatoka hapa unaenda kutafuta kidogo, unawaletea watoto. Wanapata chakula, unaenda kutoka tena, si ndio bwana naibu meya mjomba? Unaenda kuleta tena, maisha ndio yanaendelea. Lakini ukifungiwa, wana kipato cha kaa wiki. Atuambie, anyanyue mkono mwenye kipato cha kusema mimi hata lockdown ikiwa wiki moja tu mimi nitahimili ndani. Lakini hata kama unacho mchungaji, uhuru huo uko wapi? Kwa hiyo niwaombe sana tunapoadhimisha tamasha hili la Krismasi lililoandaliwa na kanisa letu zuri la Yerusalemu Mpya Ititi, tuikumbuke kuiombea nchi yetu, tumwombee Dr. Samia na wasaidizi wake wote, tuombeane sisi kwa sisi, tuhakikishe amani ya nchi yetu inaendelea kudumu. Kristo wenzangu na wasiokuwa Wakristo, amani, amani, amani. Katika hili tusifanye mchezo. Katika hili tusifanye mchezo. Na bahati nzuri katika tamasha hili wako wengi sana wamama. Wamama mwe wa kwanza kuilinda amani ya nchi yetu. Si unajua wamama wanavyokimbiaga? Kana kwamba wewe huwezi kukimbia ukaacha familia yako. Kwa hiyo sote kwa umoja wetu tuipende nchi yetu, kwa sababu hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Na hatuna mamlaka nyingine, ndio iliyopo, na iliyopo Biblia inasema imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo bajeti zake mbalimbali katika kutengeneza miundombinu ya barabara, katika kujenga vituo vya afya, katika kuwahudumia wananchi mmoja mmoja kiuchumi, alafu anainuka mtu mmoja anaenda kuchoma miundombinu. Jua ya kwamba unachoma kodi yako. Jua kwamba unatoa fedha hii alafu unaiharibu mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tumtukuze Mungu, tumsifu Mungu wetu katika uzuri na utakatifu wake, tukimuomba sana amani yetu iendelee kudumu. Neno langu takao leo, kanisa la Yerusalemu Mpya hawajabagua, wamewaalika nyote kwa umoja wenu. Na sisi serikali tunawaambia tudumishe umoja wetu, tudumishe mshikamano wetu, tudumishe upendo wetu. Huo ndio utu wetu na Utanzania wetu. Ndugu zangu, maneno yangu ni hayo jioni ya leo. Na utakapoondoka, tunapaswa tusigombane njiani. Magomvi hayajengi. Jomba, hata kwenye kwaya akinyanyuka anataka kuleta leta ugomvi, mtoeni, ukijua kwamba atawafarakanisha. Magomvi hayajengi, magomvi hayasaidii chochote. Tunze.
Tunzeni amani yenu, tunzeni mshikamano wenu, busara ya Mungu itawale ndani yenu. Ndugu zangu, kwa maneno haya machache niseme nyote kwa umoja wenu, Mungu wa mbinguni mwingi wa rehema kuu na mwingi wa uzima awafunike ninyi nyote. Jisikieni amani kuwepo Singida. Na nimewakaribisha, usiondoke leo wala kesho. Kwa nini muondoke leo na tarehe 1 mna mambo? Niendeleeni kukaa Singida, mfurahi. Singida ni watu wa karimu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Tuendelee katika tamasha hili, tufurahi, tufurahie Mungu wetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni.
Piga makofi zaidi. Ongeza tena makofi na vigelegele. Tunakushukuru sana mgeni rasmi kwa maneno mazuri. Na kila mwenye sikio amesikia jamani. Kutokana na hayo basi tuongeze tena makofi na vigelegele. Tunashukuru kwa muda ambao utakuwepo hapa. Baadhi ya waimbaji wataimba na pengine kabla hawajaketi, mama mchungaji mwenyeji, kama kuna neno kwa wageni rasmi tafadhali.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa mama. Huenda wakaondoka katikati ya shughuli halafu ikawa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumpigie Mungu makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Meya. Yupo serikalini lakini sana mtumikia Mungu. Vipi kuhusu maneno yake? Tuyachukue maneno yote haya tuwaombee kwa Mungu. Pamoja na wote ambao wameongozana nao tuwaombee kwa Mungu. Lakini tuiombee amani yetu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.